Ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 25, nikukaribishe ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV katika kipindi chako cha Sport Question, kipindi ambacho kinakupatia majibu ya kisports, yani yale yote yanayohusu michezo. Na leo hii niko na mcheza kikapu, niko na mchezaji ambaye tutaenda kumfahamu yeye ni nani na yupo sehemu gani na anafanya nini. Mimi wananiita Kapteni Mushi, Joakim Mushi. Nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa Sport Question. Karibu sana. Na bila kuchelewa, nadhani mgeni wangu ameshafika ndani ya FGA TV na moja kwa moja niende nikapiga naye story na yeye atajitambulisha na tutamjua yeye ni nani na kwa nini anacheza basketball kabla ya kwenda kutujibia yale maswali yetu ambayo wewe shabiki ama wewe mfuatiliaji wa kipindi cha Sport Question umeniuliza mimi Kapteni Mushi. Ebana, mambo vipi mdogo wangu?
Poa sasa hizi.
Salamu kama ka.
Shwari sana.
Kwa majina, kwa mtu ambaye kufahamu ambaye anatazama FGA TV angependa kukujua wewe ni nani kwa majina.
Kwa majina naitwa Shakil Abdi Kasim.
Okay.
Ni mwanafunzi hapa kidato cha tano katika Fountain Gate High School na nina meja kwenye kombi ya EGM.
Okay. Okay.
Yes.
Okay, tukiachana na mambo ya masomo, wewe tumeambiwa ni mchezaji mzuri wa basket, ni kweli?
Ndiyo tunajifunza tu lakini mchezo mzuri na tunajitahidi kukuza kipaji kilichotuleta hapa shuleni.
Okay. Okay. Nadhani watazamaji wetu wa FGA TV mmeshamjua mgeni wetu leo hii ni nani. Wale wageni ambao mmeshawazoea leo hii wana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo FGA TV ina watu wengi, FGA TV ina wadau wengi. Mdogo wangu, nadhani kuna maswali unayaona hapo juu ya meza ambayo Watanzania ama watazamaji wetu wa FGA TV wanatamani kujua. Na bila kuchelewa, naomba uokote kikaratasi kimoja baada ya kimoja na then tutawasomea watazamaji wetu, then tutajua ni kitu gani ambacho wao wanatamani kujua kutoka kwako.
Sawa sawa.
Uwanja ni wako. Naomba usije ukafungua afu ukawa kama ushajiandikia. Mtazamaji wetu wa FGA TV, hili ndio swali la kwanza ambalo ndugu yangu mdogo wangu amekwenda kulichagua na mimi nitalisoma na nyie kulisikia. Okay, mtazamaji wetu wa FGA TV nadhani umeona, ambaye hujaona inabidi nikusomee Kapteni Mushi. Swali letu linauliza hivi, ama ni nani mchezaji wako bora wa muda wote kwenye kikapu?
Hilo swali ni rahisi sana. Mchezaji wangu bora muda wote kwenye kikapu ni LeBron James.
Kwa nini LeBron James?
Nimependa tu style ya uchezaji yake, yani the way ana influence the game, ana empower the youth na pia yeye kama yeye ukiangalia mazingira aliyotokea kucheza mpira wa kikapu na yeye alipofikia sasa hivi anakuwa yani ni mchezaji ambaye katika wachezaji na wachezaji zaidi ya watatu wanne, ila yeye ndo all time
Okay, tukio lipi kubwa la LeBron James halitoki kwenye kichwa chako?
kwenye NBA Finals ya 2016.
Alifanyaje kwa mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye ashazoea Mushi anaongelea tu football. Leo nimehamia kwenye mpira wa mikono basketball. Ni tukio lipi na ilikuwaje?
Enzi hiyo 2016 alikuwa anacheza timu ya Cleveland Cavaliers na walikuwa wanacheza dhidi ya Golden State akina Steph Curry. Kwenye historia ya basketball kabla 2016 hamna mtu alishai overcome kitu inaitwa 3-0 deficit. Yaani katika zile game sita unaongozwa game tatu bila, alafu ukaja ukafanya comeback na ukachukua kombe. Ni kitu ambaye aliibeba timu yake nyuma mgongo wake. Alikuwa anatumia vitu viwili ambavyo vya msingi sana, discipline na consistency, na haikuwahi kumtupa kwa sababu kwenye basketball ukiwa na discipline na consistency, at the end of the day matunda yake utayaona.
Okay. Kwa sasa hivi watu wanasema LeBron ni kama umri umeenda, takriban ana miaka 40. Age yake na kitu ambacho anakifanya, huoni kama anastahili kuendelea kubaki kwenye NBA ama ana ndo muda wake wa kuretire sasa hivi?
Hilo swali ni gumu kwa sababu mimi siwezi jibu kutokana na yeye mentality yake ipoje.
Kwenye football mchezaji akifikisha miaka 30 tunasema huyu ni maji ya jioni. Vipi kwenye upande wa basket?
Na kutokana na statistics zake sasa hivi akiwa 40 years old anacheza na vijana wengi sana kwenye miaka 20, kwenye wengine wako kwenye prime yao, lakini yeye average points zake unakuta kwenye game ni 28, 29, 30.
Okay. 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 Kwa mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye hamjui LeBron James, Ana mtoto ambaye naye anacheza NBA. Kwa mtu ambaye amfahamu mtoto wake anaitwa nani?
Anaitwa Bronny James.
Anachezea timu gani?
Anachezea Los Angeles Lakers.
Okay. Nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV, mcheza basket, nadhani umeshajipatia majibu ambayo swali lilikuwa linauliza ni mchezaji gani bora kwa upande wake, na yeye kamchagua LeBron James. Mdogo wangu, bila kuchelewa, okota karatasi kingine. Mtazamaji wetu wa FGA TV, kama mnavyoona bado uwanja ni wa moto. Hili ni swali lingine ambalo mtazamaji wetu wa FGA TV ametuandikia na mimi nawasomea. Swali linauliza hivi: ni kitu gani zaidi kimekufanya upende mchezo wa basketball?
Naam, hilo swali tunaweza tukaelezea zaidi ya ulivyoniuliza, kwa sababu kama mimi binafsi na vijana wenzangu wote hawachezi basketball kwa ajili ya, wengine wanacheza kwa ajili ya kutoboa kimaisha, wengine wanacheza kama spoti, wengine ni kama recreational activities zingine. Ila kwa vijana wengi wanautumia mchezo wa basketball kushow emotion. Mfano, wengi hapa tunafanya kazi, kwa wale ambao ni kazi wanatoka jioni, maybe frustrations za kazi zinakuwa ngumu tofauti, mwingine anakuwa na stress, mwingine hana stress, ila akifika kwenye zile mistari minne ambayo ni court, basketball court, ana leave all zile struggles nini nje ya uwanja. Akiingia pale ana show kile alichonacho. Ndio maana mimi naupenda ule mchezo zaidi ya michezo mingine, kwa sababu kila mtu ana more than two or three sports, but the best sports in the world ni basketball kwangu mimi.
Okay, umezungumzia kwamba ni mchezo ambao labda mtu katoka kazini ndo anaenda ana refresh. Vipi sasa kwa upande wako wewe mwanafunzi?
Mimi I play basketball to showcase my talent and pia niweze kukuza kipaji changu.
Okay. Kuna mashindano yote makubwa ambayo ushacheza ama ushashiriki?
Mashindano mengi tumecheza, tumecheza Taifa Cup, tumeshiriki kwenye hizi FIFA Under 16 FIBA trials hapo Dar es Salaam, na tuna hope in the future pia tuweze kupata chance zingine nyingi nyingi.
Okay. Ni tukio lipi ama ni mechi ipi ambayo ulicheza wewe mwenyewe ukasema kweli mechi ilikuwa ni ngumu?
Nakumbuka nilivyokuwa form 3 UMISETA, nilicheza na alikuwa ni by then alikuwa my brother in basketball, alinifundisha mimi. Nilicheza kwenye ile game na tuliweza kushinda dhidi ya timu yake. Na ilikuwa ni mechi nzuri sana, ilinipa furaha sana.
Okay. Vipi ushawahi kupata chochote kitu kupitia basketball?
Hamna, tunajitahidi tu kuonyesha vipaji, lakini itafika muda tutanufaika na matunda tunayopata uwanjani.
Okay, sasa kwa kumalizia, ungependa kumwambia nini mzazi ambaye ana mtoto wake na yeye anatamani mtoto wake awe mcheza basketball kama LeBron James, kama alivyo Stephen Curry?
Kwa kila mzazi mwenye mtoto ambaye anapenda kucheza basketball, napenda pia aweze kuwasimamia, kila mtu amsimamie mtoto wake, necessary resources ziweze kuwepo, huenda anaweza akatoboa kwenye haya maisha kupitia mchezo.
Huenda unaweza ukatoboa maisha kupitia huu mchezo. Ndo maneno ya mdogo wangu ambaye leo hii tulikuwa naye ndani ya FGA TV. Nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye ulituandikia maswali kuhusu basketball, leo hii roho yako ni nyeupe, kwa maana nadhani yale maswali ushapata majibu. Mimi wananiita Captain Moshi, Joakim Moshi, mtangazaji wa kutoka FGA TV. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Usikose kufuatilia Sport Question ndani ya FGA TV. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu. Bye bye.